Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, ghasia zaendelea huko Mashariki ya Kati, maelfu wajeruhiwa miongoni mwa Wapalestina na Waisraeli. Kamishna mkuu wa haki za binadamu Umoja wa Mataifa apaza sauti. Nchini Somalia, mradi mpya wa Benki ya Dunia wa kuzalisha umeme kwa sola wapunguza gharama za umeme miongoni mwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na leo basi mashinani tunafunga safari hadi nchini Senegal kumulika harakati za kuhifadhi mikoko. Karibu. Naam, ni Jumanne ya tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Kwenye Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na leo basi tunaanzia Mashariki ya Kati. Kamishna mkuu wa haki za binadamu kwenye Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet ameelezea hofu yake kubwa kuhusu mwendelezo wa ghasia kwenye maeneo ya Palestina yanayokaliwa na Waisraeli ikiwemo Yerusalemu Mashariki. Yaripotiwa kuwa ghasia hizo za tangu tarehe 7 hadi 10 mwezi huu wa Mei zimesababisha majeruhi miongoni mwa Palestina na Waisraeli, kama anavyosimulia Lea Mushi.
Msemaji wa Bachelet Rupert Colville akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswizi, amesema machafuko yanayoendelea na ukiukwaji wa haki za binadamu, akinukuu takwimu kuhusu majeruhi na vifo.
According to the Palestinian Red Crescent Society, 915
Kwa mujibu wa shirika la Wapalestina la Hilali Nyekundu, Wapalestina 915 wamejeruhiwa kati ya tarehe 7 na 10 ya mwezi huu wa Mei huko Yerusalemu Mashariki na zaidi ya 200 huko Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan kutokana na mashambulizi kutoka vikosi vya usalama vya Israel. Mpalestina mmoja mwenye uraia wa Israel ameripotiwa kuuawa nchini Israel. Mpaka kufikia jana Mei 10, askari 20 wa Israel wamejeruhiwa kutokana na machafuko hayo.
reportedly one Palestinian with Israeli citizenship. As of 10th of May, approximately 20 Israelis.
Bwana Colville ameviasa vyombo vya usalama vya Israel kuhakikisha vinalinda haki za binadamu na uhuru wa kujieleza na kukusanyika, akisema.
No force should be used against those exercising their rights peacefully.
Hakuna haja ya kutumia nguvu kwa wale wanaotekeleza haki yao ya kujieleza na kukusanyika, na iwapo kutakuwa na uhitaji wa kutumia nguvu, basi itatakiwa kufuata mwongozo wa kimataifa wa haki za binadamu.
When use of force is necessary, it should comply fully with international human rights standards. This includes the prohibition of unnecessary or disproportionate use of force.
Tuna wasiwasi zaidi na athari zinazowapata watoto na tunatoa wito kwa UNICEF kuhakikisha watoto wanalindwa na kuondolewa kwenye hatari ya kupata madhara.
This has not been the case in the past days. We're particularly concerned about the impact on children and reiterate the call by UNICEF for children to be protected from violence and kept out of harm's way at all times.
Rupert Colville pia ametoa wito kwa watoto waliokamatwa kutokana na ghasia zinazoendelea waachiliwe huru.
Juhudi za kimataifa za kujikwamua kiuchumi baada ya janga la corona au COVID-19 ziko katika tishio kubwa, huku idadi ya wagonjwa ikiendelea kuongezeka na utoaji wa chanjo katika nchi masikini ukidemadema, wakati pengo la usawa likitumbukiza nyongo matarajio ya ukuaji wa uchumi kwa asilimia 5.4 mwaka huu wa 2021, imesema ripoti ya hali ya matarajio ya uchumi duniani iliyozinduliwa hii leo. Taarifa zaidi basi anafafanua na Grace Kaneiya.
Ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa ya takwimu za nusu ya mwaka huu wa 2021 iliyotolewa leo inasema wakati mtazamo wa ukuaji wa uchumi kote duniani umeimarika ukiongozwa na Uchina na Marekani zilizo katika njia mwafaka za kujikwamua. Hata hivyo, ongezeko la maambukizi ya COVID-19 katika baadhi ya nchi na hatua ndogo zilizopigwa kwa upande wa chanjo katika nchi nyingi vinatishia wigo mpana wa kujikwamua na janga hilo kiuchumi. Ripoti hiyo ambayo imeandaliwa na Idara ya Maendeleo ya Kiuchumi na Kijamii ya Umoja wa Mataifa DESA imeongeza kuwa kufuatia kusinyaa kwa uchumi kwa asilimia 3.6 mwaka 2020, uchumi wa dunia hivi sasa unatarajiwa kukua kwa asilimia 5.4 mwaka 2021, ukionyesha marekebisho makubwa ukilinganishwa na utabiri wa Umoja wa Mataifa uliotolewa mwezi Januari. Kinyume na hali hiyo, mtazamo wa ukuaji wa uchumi katika nchi kadhaa za Asia Kusini, Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara, Amerika Kusini na Karibea zinasalia katika hali tete ya sintofahamu. Kwa nchi nyingi, ripoti inasema pato la uchumi linatarajiwa kurejea kwenye viwango vya kabla ya kuzuka kwa gonjwa hilo ifikapo mwaka 2022 au 23. Mchumi mkuu wa Umoja wa Mataifa Elliot Harris katika ripoti hiyo amesema ukosefu wa usawa wa chanjo kati ya nchi na kanda unaleta hatari kubwa kwa jitihada za kujikwamua pamoja na janga hilo ambazo tayari zinakabiliwa na kutokuwepo na usawa duniani toka awali. Ufikiaji wa chanjo ya COVID-19 kwa wakati unaofaa na kwa watu wote Itamaanisha tofauti kati ya kumaliza janga hili mara moja na kuweka uchumi wa ulimwengu kwenye njia ya kujikwamua tena au kupoteza miaka mingi zaidi ya ukuaji, maendeleo na fursa. Ripoti imeendelea kusema uchumi unaotegemewa kwa utengenezaji wa bidhaa umekuwa mzuri wakati wa shida na kipindi hiki cha kujikwamua, lakini changamoto ya kutojikwamua haraka inasalia katika uchumi unaotegemea utalii na uzalishaji wa bidhaa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wanawake ndio wameathiriwa vibaya zaidi na janga la COVID-19 na wanawake ndio wamekuwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya janga hilo. Pia wameathirika kwa njia mbalimbali ikiwa ni pamoja na kubeba mzigo wa kazi za nyumbani na huduma za bila malipo. Janga hili limesukuma karibu wanawake na wasichana milioni 58 katika umaskini uliokithiri na kusababisha pigo kubwa kwa juhudi za kupunguza umaskini ulimwenguni kote na kuongeza mapengo ya kijinsia katika mapato, utajiri na elimu na kuzuia maendeleo ya usawa wa kijinsia, amesema Hamid Rashid, mkuu wa kitengo cha DESA cha ufuatiliaji uchumi duniani na mwandishi mkuu wa ripoti hiyo.
Punde basi katika mashinani tutasikia kuhusu juhudi za kuhifadhi mikoko nchini Senegal kwa ajili ya kulinda vipato miongoni mwa wavuvi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, makala pamoja na video. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, siku ya Jumanne. Ufadhili wa Benki ya Dunia kwa mfuko wa kichocheo cha biashara ya Somalia umewezesha kampuni ya Solargen inayozalisha umeme kwa kutumia nguvu ya jua kuleta unafuu wa kimaisha kwa wananchi wa Warshekh katika pwani ya Somalia. Arnold Kayanda basi anafafanua zaidi.
Paneli za sola zinaonekana katika moja ya fukwe za mji ulioko pwani katika Somalia, mji wa Warshekh. Mtu mmoja kati ya watu watatu nchini Somalia ndiye ana uwezo wa kupata umeme ikilinganishwa na takriban nusu ya Waafrika wengine kusini mwa jangwa la Sahara. Hali hii inamaanisha kuwa biashara nyingi zinategemea jenereta za gharama zinazotumia dizeli ili kuendesha shughuli za kila siku. Makampuni kama SolarGen yanasaidia kushughulikia changamoto hizo kwa njia ambayo ni rafiki kwa mazingira na pia ni bei nafuu. Nguvu ya jua. Mohamed Abubakar Adawe ni mfanyabiashara nchini Somalia, anasema biashara katika mji wa pwani wa Warshekh imeshuhudia mabadiliko makubwa kati ya zamani na sasa.
Magaalada shalay ganacsiga $5 maanta markuu fadhiyaa u dhexeeya. Shalay markii korontada caadiga matoorka noola shidi jiray, waxaa lasoo shidaayay matoor solar hawdo 4 saac 5 saac magaalada
Zamani tulikuwa tunategemea jenereta kwa ajili ya kupata umeme. Umeme ulikuwa unapatikana kwa ajili ya matumizi kati ya saa 6 mchana hadi saa 5 usiku tu.
Xilligaasna waxaa la shidi karay filinjeero dhan ma shidnayn. Khasaarad ma la isticmaali karin.
Katika muda huo hatukuweza kuwasha friji, mashine za kufulia nguo au kingine chochote.
Waxaa soo zaa'idiyey macnaa magaaladii kor u kacdo oo
SolarGen inawawezesha wajasiriamali kupunguza gharama zao na kupanua biashara zao kama anavyothibitisha mfanyabiashara huyu Adawe, ambaye anasema hivi sasa kwa msaada wa paneli za sola tunatumia $10 tu za Kimarekani kwa mwezi kwa ajili ya umeme ambao unakuwepo saa 24 siku 7 za wiki.
Fadhiyaa u dhexeeya meeshaa ka kartaa iyo shalay dala tukanayo maantana loo tukanayo Marka waxaasoo dhan marka waxaan ku helnay shaqaas waxaa ii abuuray systemka solar soo jirin shaqeyn xaqiiqdan ka hadlaa.
Na kutokana na akiba ambayo inabaki nimeweza kufungua duka jingine. Bila mpango huu kutoka SolarGen nisingeweza kubaki katika biashara.
The most significant impact
Benjamin Musuku, mratibu wa programu ya sekta ya Benki ya Dunia katika Somalia, anasema faida kubwa muhimu ya mradi ni kuwa tumeweza kutengeneza zaidi ya kazi mpya 2200 kutokana na biashara zilizosaidiwa. Sekta tatu kubwa ambazo zilichangia katika ukuaji wa kazi ni uzalishaji viwandani zaidi ya kazi 620, kilimo zaidi ya kazi 300, uvuvi zaidi ya kazi 330. Kwa ujumla, wakazi wa mji wa pwani wa Warshekh wanasema mradi wa umeme nafuu unaotumia nishati ya jua umeleta mabadiliko makubwa katika maisha yao, na sasa wanashuhudia ukuaji wa mji wao, hoteli zinajengwa na watalii wameanza kumiminika.
Umewadia wakati wa mashinani. Tuungane na Fatu Sar, mvuvi huyu na rais wa kikundi cha kiuchumi cha Mbap Fop huko Diamniadio kwenye bonde la mto Saloum nchini Senegal, akieleza umuhimu wa mikoko.
Man maay Fatou Sarr, dëkk Diamniadio.
Man nag li may gën a liggéey mooy géej gi.
Kazi yangu ni kuvuna chaza. Kawaida tunasaka chaza kwenye mikoko kwa ajili ya kuziandaa na kuuza.
Waaw, mooy mbiisa bi rek. Mbiisa bi mooy yoxos bi ak kànja.
Hivyo ndivyo ninajipatia kipato.
Moom la ñuy liggéey, dañuy dem uti ko, ñëw liggéey ko ba mu jeex, ñu di ko jaay.
Kwenye mikoko tunawapata samaki, chaza na uduvi.
Waaw, buñ ko jaayee it, luñ ci am nag dañ koy jëriñoo.
Sisi Waniominka tunafahamu umuhimu wa mikoko na ndiyo maana hatuiharibu.
Kon loolu foofu lañ koy liggéey.
Pindi tu ninapovaa sare za kazi, hamna anayethubutu kukata mikoko mbele ya macho yangu.
Ak yoxos, jën ci la, kaañ ci la, crevette ci la. Moo tax ci mangrove ñun Mandinka kenn du ko am nañ beneen période bokkut ak yeneen.
Iwapo mwanamke anakata mikoko wakati wa kuvua chaza, ninamfokea. Kazi yetu inategemea mfumo wa ikolojia wa mikoko.
Lépp lu ñuy liggéey fii ci biir mangrove bi lañ koy dugal.
Tunawatakia kila laheri Fatou Sarr katika harakati hizo za kuhifadhi mikoko. Nami basi kwa ujumbe wako huo murua kabisa na kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi na vile vile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, katika Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.